Sana.
Amen.
Sasa sio kaka tukemee mapepo mengine yanatolewa hivyo. Mapepo mengine tutayatoa hivi, yani yatoke hivyo. Kwa hiyo anza kuangalia, unashangaa una mikosi. Unazunguka huku na kule, unafikiri una mikosi, hamna, kuna mambo hujafanya. Kuna vitu hujafanya vizuri. Halo? Mimi nikwambia kwamba unapika dagaa. Haleluya. Alafu unatafuta ndoana kuvua wale dagaa walioko kule. Mchuzi umepishana. Kweli utakumbuka kweli sasa? Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Utakumbuka? Mama Glory, utakumbuka? Umepika chapati kama pembe ya Afrika, chapati kama mkate ule wa kumega ule wa Yesu. Kwa sasa. Haleluya.
Amen.
Umepika ugali, unauliza mbona ugali una rangi? Sababu kule kuna mabude, haeleweki. Atakumbuka kitu gani? Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Kwa usiseme tu maombi, sio maombi, mengine yatakuwa yafanyike. Kwamba mtu anakumbuka wema wako. Mimi nakwambia, si kwa nini naongea na mama. Hata mke wako, mume wako angeenda wapi huko, unasema amekamatwa wapi kule. Kama kuna mambo unayoyafanya mazuri, atasema hakuna kama mke wangu na hayupo. Halo? Maigizo ya kazi mrefu, nisikilize vizuri. Unasikia ndio anabeba mgongoni, ameweka sisi nani nini inaitwa nini? Mdalasini si kwenye maji kwenye nini? Yale maigizo yakae muda mrefu. Atakumbuka tu, waje wagombane. Yaani ukitaka kujua mambo wakishagombana pale ndio utajua sasa. Lakini wewe mmekaa miaka mingapi wengine mmeng'atana, mmefanyaje? Lakini bado mko tu. Hela zikiisha anaondoka. Wewe hela zikiisha mume wako utaondoka sababu hela zimeisha. Nafahamu yuko mtu ambaye alikaa na mtu alikuwa na hela, hela zimeisha naye babu wewe. Kilichotuunganisha kimefanya nini? Kimeisha. Kwa hiyo kila mtu ajue la kwake, tusijuane. Lakini sio mke wako. Hata hela zikiisha ndio anasema hakuna kama mke wangu.
Amen.
Ona wamama waliko hapa, yaani waajabu. Bwana.